Mtazamaji wa The Judges TV, karibu kwenye mbili na tatu za kimichezo zaidi ambazo huwa tunakuangazia kila siku muda tofauti tofauti, lakini kama ilivyo ada tupo katika kijiwe chetu cha siku zote ambacho huwa tunapata nafasi ya kupiga stori mbili tatu na wadau wa soka, wachambuzi wa soka. Sasa hivi unajua kuna ushabiki lakini kuna uchambuzi wa soka, lakini hapa maeneo haya ni uchambuzi wa soka, sio ushabiki, ule ushabiki bendera fuata upepo. Na moja kwa moja kwa kikubwa ambacho tunaenda kukizungumzia kwa siku hii leo ni kuhusiana na mchezaji wa kimataifa wa Young Africans, namzungumzia Haruna Kizimana Niyonzima ali maarufu Fabregas, ambaye anaagwa siku ya hapo kesho na klabu ya Yanga kutokana na muda ambao amekaa kuitumikia klabu hiyo. Pengine wao kwa upande wao mashabiki na wadau wa soka na wachambuzi wa soka, lakini pia kwa upande zote mbili, yani nazungumzia Simba na Yanga, wao watamkumbuka kwa lipi Haruna Kizimana Niyonzima? Nikianza na mwenyekiti wa kijiwe hichi, kwanza kutufungulia mjadala wa siku hii leo, pengine yeye namna jinsi ambavyo ametuandalia vijana wake ambao tumefika hapa kwa ajili ya kupiga stori mbili tatu na watu wake, naweza kusema wananchi wake. Moja kwa moja naungana na mwenyekiti. Pole majukumu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Pengine ningependa kufahamu kwa anayekutazama kwa hivi sasa, majina yako unaitwa nani na jinsi ambavyo utaratibu uliopo hapa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kwa jina naitwa Dr. Omar Juma Mshimbula, mwenyekiti wa kikao hichi kwa leo, kwa sababu mwenyekiti tumekuwa tofauti tofauti. Ya ndo tupo hapa tunajadili masuala ya michezo katika meza yetu hii ya kahawa.
Moja kwa moja tukianza na wewe mwenyewe mwenyekiti, kwa namna jinsi ambavyo tumemtazama Haruna Niyonzima kiujumla, hapa tuzungumzie kwa upande wa kama upo Simba au Yanga kiujumla, kwa sababu wewe ni kiongozi wa Yanga lakini pia hata wa shabiki wa Simba. Pengine unamzungumzaje Haruna Niyonzima kwa muda ama kwa misimu ambayo amecheza ligi ya Tanzania?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri kwamba nimzungumzie Haruna Niyonzima kwa jinsi alivyocheza kwa kipindi chote alichokuwepo hapa Tanzania. Kwa mimi kwa mtazamo wangu namuona Haruna ni mmoja wa wachezaji ambao wameonyesha performance nzuri, kwa maana moja ya wachezaji ambao wanafaa kuigwa na wachezaji wengine hasa wa kigeni. Kwa sababu kwa muda wa miaka 5 nimeona ana mafanikio makubwa, ametoa ubingwa wa Tanzania mara 5. Akiwa Young Africans katoa mara 3, akiwa Simba Sports Club katoa mara 2. Kwa hiyo unapata mara 5. Kwa hiyo kati ya wachezaji watatu wale ambao wamemaliza muda wao wa kucheza hapa Tanzania na kuondoka, Haruna ni mmoja wa wachezaji ambao wana mafanikio makubwa, mabingwa mara 5, na sidhani kama kuna mchezaji mwingine wa hivi karibuni ambaye amepata mafanikio makubwa ya kutoa ubingwa mara 5 wa kigeni na akaondoka. Kwa hiyo kitendo cha Haruna Niyonzima kuonyesha performance hiyo, tunakumbuka akiwa Yanga, akiwa Simba kwenye michuano ya ligi ya mabingwa akicheza, ameonyesha impact kubwa. Umeona? Kwa hiyo Haruna ni mchezaji wa kuigwa ndugu mtangazaji, ni mchezaji mzuri. Amekuja hapa akiwa na umri mdogo kutoka APR ya Rwanda. Unapotaja APR ya Rwanda kule Rwanda ni kama Bayern Munich ya Ujerumani, kwa maana ni timu ngeni lakini ina nguvu kubwa kiuchumi, kifedha, ambayo Haruna ametoka. Ametoka Rayon Sports akaja APR ya Rwanda. Ametoka APR ya Rwanda akaja Young Africans. Ametoka Young Africans akaenda Simba Sports Club. Ametoka Simba Sports Club akaenda akarudi kwao kule Rwanda kucheza msimu mmoja. Nadhani ule ulikuwa ni mpango maalum wa shirikisho la soka la Rwanda kwa ajili ya kucheza ile michuano ya CHAN. Wakaona mrudishe Niyonzima. Alipomaliza majukumu ya timu ya taifa kwa ajili ya CHAN akarudi Young Africans. Kwa hiyo tumeona ni mchezaji ambaye kwa kweli ameonyesha performance mkubwa. Na hapa siongei kimapenzi kwa maana ya kusifia, naongea ile reality kwamba Niyonzima ni mmoja ya wachezaji ambao wanafaa kuigwa. Na wakati mwingine wachezaji wetu wa Tanzania wazawa wanafaa waige aina ya wachezaji kama hawa, wasio wachezaji wa nani up and down, kwa maana ya kuingia na kutoka au chini, kupanda kiwango na kushuka kiwango, kwa maana waonyeshe discipline ya uchezaji ili nao mwisho wa siku waje waagwe kama anavyoagwa huyu Haruna Hakizimana Niyonzima, mtoto wa Kisenyi kutoka pale Kigali, Rwanda.
Ndio, utamkumbuka kwa lipi hasa Haruna Kizimana Niyonzima?
Mimi namkumbuka Haruna Hakizimana Niyonzima kwa mafanikio aliyopata, kwa maana ya mafanikio aliyopata kwa klabu zote alizozitumikia. Na yeye ni mmoja wa wachezaji wenye bahati kubwa kwa maana ya kucheza vilabu vyote viwili kwa mafanikio. Amekuwa Yanga Afrika, alikuwa ni kiungo ambaye kwa kweli sisi wenyewe, mimi mwenyewe binafsi alikuwa ananikosha kwa sababu kile Yanga ambayo ilitamba kwa maana akampa tena akachukua ubingwa mara 3 mfululizo. Yeye alikuwa ni mmoja ya mchezaji ambaye amechangia Umeona party, kwa maana mchezaji ambaye ameparticipate vizuri kwenye mafanikio ya Yanga Afrika. Lakini hata hivyo amekuja Simba, ingawa alikuwa sio regular starter katika kikosi cha kwanza cha Simba, lakini mara kwa mara alivyokuwa akipewa nafasi alionyesha ufanisi mkubwa katika kazi yake ya mpira. Na ndio maana hata siku ile kwenye mechi ya AS Associative Sportive Club Vita ya Congo alionyesha performance nzuri, akasaidia kuruka ule mpira na nani Chama akafunga goli na Simba ikaenda tu ya quarter final. Pale sisi tulifurahi ile furaha, tulifurahi wadau wa soka, wana michezo, baada ya klabu ya Simba kufanikiwa kwenda nini. Je, angesema ule mpira utulize apige yeye, afu angekosa. Lakini tumia skills akaruka mpira akasema hapa mimi siko kwenye position niruke mpira, wale wakalewa, akauchukua Chama akatumbukiza kwenye nyavu, watu tukaoya oya, watu wakaruka uwanjani. Kwa hiyo sisi tunafurahia ni zile skills zake za mpira na performance yake. Umeona? Hayo mengine kwamba yuko timu fulani yuko tunaongea ile reality kwamba ameonyesha performance nzuri kwa muda wa miaka yake. Amekaa nadhani Yanga Afrika, Simba amekaa miaka miwili. Yanga Afrika kama miaka 5 7 amekaa pale Yanga Afrika. Jumla kama 8 9 amekaa Tanzania. Sasa angalia, katika hiyo miaka 8 katoa ubingwa mara 5. Hiyo ni ligi tu. Achana na FA na nini, achana navyo. Ligi tu bingwa mara 5. Ni mchezaji gani ukiachana na wale wa Simba kule kina Mkude na nani? Ni mchezaji gani ambaye hapo wa kigeni ambaye ametoa ubingwa mara 5? Umeona wa Tanzania. Ina maana kama wapo ni wachache tunawahesabu. Lakini Haruna ameonyesha tija mpaka leo anaagwa. Kwa kweli ni mfano wa kuigwa na ninawapongeza Yanga Afrika kwa kufanya kwa kumwaga mchezaji wao vizuri na kumpa ile heshima katika ligi ya Tanzania. Mchezaji ambaye amefanikiwa, mimi naita kwamba amefanikiwa kwa sababu katika maisha yake yote ya soka, maisha tu ya kawaida duniani hapa, moja mafanikio makubwa katika maisha yake yametokana na soka la Tanzania. Umeona, ina maana hata kama kule kapata mafanikio Rwanda ni soka la Tanzania. Kipato alichokuwa analipwa Tanzania ndio amekiendeleza kule Rwanda. Ina maana ni mafanikio ya soka la nini? La Tanzania. Kwa hiyo wakati mwingine tunatakiwa tuheshimu hizi kazi zetu, kazi za mpira. Sasa hivi mpira ni ajira. Kwa hiyo hata wachezaji wetu wazawa wajitume kama Haruna, kama kaweza kutoka Rwanda kaja kupata mafanikio Tanzania. Kwa nini wachezaji wa Tanzania waendi Kenya, Uganda na Rwanda kupata mafanikio? Vipo vilabu. Kwa hiyo wajifunze na waonyeshe nidhamu kama Haruna kulinda kikosi chake, kulinda performance yake. Kwa kweli mimi nampongeza Haruna pamoja na uongozi wa Yanga, pamoja na uongozi pia vile vile wa Simba kwa kumpa nafasi Haruna na akatusaidia kufuzu hatua ya makundi na mpaka robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Umeona kama vile Simba alivyofanya kumwaga Musa Hassan Mgosi, Yanga alimwaga Cannavaro, ni ile ile endelevu. Kwa hiyo hii tunaonyesha tunaondoka kwenye mfumo wa zamani, tunaenda kwenye mfumo wa sasa kukumbuka. Sasa mimi ninachotoa ushauri kwa hivi vilabu vyote vya Tanzania, isiwe tu kwa wachezaji, ije kwa viongozi wale ambao wamefanya vizuri kama vile labda wakina Hassan Dalali. Umeona, nao waonyeshe kwamba tija yao walionyesha kwenye klabu, kama kiongozi kaongoza vizuri akaipa timu mafanikio, kwa nini na nyie wasimuonyeshe nini? Wasimuonyeshe kumjali kama kiongozi ambaye ameleta mafanikio. Hata Yanga Afrika kiongozi ambaye ameleta mafanikio makubwa pale Yanga, pia waonyeshe fanyaje kumjali. Yaani wachezaji pamoja na viongozi, isiwe tu kwa wachezaji pekee, hata viongozi wana impact. Umeona? Kwa hiyo ndugu mtangazaji, mimi ni ushauri wangu hata viongozi pia wawaangalie. Yaani uongozi ulioko madarakani waangalie viongozi ambao ni viongozi wa zamani ambao walikuwa na mafanikio ndani ya nini? Ndani ya ile klabu husika.
Ndio. Kwa kumalizia, mwenyekiti, umeongea sana, umeongea mambo mengi sana sana sana, ili tuwape nafasi nao wengine waongee.
Exactly, sawa.
Pengine una nini cha kumwambia Haruna Niyonzima?
Mimi Haruna Niyonzima cha kumshauri ni kwamba asiache kuwa pamoja na familia ya mpira, hata kama anaondoka Yanga Afrika sio mwisho. Anaweza karudi Rwanda akacheza. Siamini kama Haruna Niyonzima ataacha kucheza mpira sasa. Anaondoka Yanga lakini ataenda timu nyingine. Huenda, ingawa siwezi kumsemea sana, lakini aendelee, mchango wake unahitajika. Unaweza ukatoa mchango kwenye mpira ukiwa hata nje ya nini? Ya uchezaji. Kwa maana unaweza kuwa kocha, unaweza kuwa kiongozi, ukatoa mchango wako kwenye mpira, kwa sababu ile nidhamu aliyoonyesha kwenye mpira yeye akapata mafanikio. Nataka awashauri vijana ambao wapo nao waweze kufanyaje kumuiga yeye. Kwa hiyo akitoka Yanga, sisi kama wadau wa mpira na wadau wa michezo tunahitaji mchango wake uweze kuendelea nje, hata kama ya nini ya kucheza, hata kwenye uongozi au ukocha au nini, kitu kama hicho.
Ndio, asante sana. Huyo ni mwenyekiti wa kijiwe hiki akielezea kwa namna jinsi ambavyo yeye kwa upande wake kile ambacho amekifanya Haruna Hakizimana Niyonzima. Lakini tunakuja kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Yanga, pengine wao wana nini hasa cha kujifunza ama wana nini cha kumkumbuka Haruna Hakizimana Niyonzima? Nakuja, habari yako?
Nzuri sana.
Kwema.
Kwema, karibu.
Mwanangu, umepoa, unasikitika kuondoka kwake au?
Sijapoa. Sema tunasherehekea mafanikio yake ndani ya Yanga.
Ndio.
Hakika tunajivunia. Kwanza mwandishi kwa jina anaitwa Mbaraka Chaka. Instagram napatikana kwa Chaka Yanga kama jina la utani. Lakini uwepo wa Niyonzima ndani ya Yanga tulipata mafanikio makubwa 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 sana. Ilifikia hatua kwamba anaufanya mpira kwa macho tu unaona kama mpira ni rahisi.
Kumbe ni ile talent aliyokuwa nayo, kwa sababu ilikuwa inafikia hatua Haruna Niyonzima anaweza akawa na mpira, anaangalia kulia, mpira anapiga kushoto. Ni viungo wachache sana hata ukienda duniani. Mimi mpaka sasa hivi naona labda wako wawili tu. Alikuwa ni Fabregas na Niyonzima. Ni aina fulani ya uchezaji ambao unafanana kabisa kabisa. Kwa hiyo unapomwongelea Haruna Niyonzima ndani ya Yanga, ndani ya Tanzania, yawezekana hakuna mchezaji wa kigeni yoyote aliyepata mafanikio kama aliyoyapata Haruna Kizimana Niyonzima.
Ndio. Umesema kwamba hakuna wachezaji wote ambaye wa kigeni ambaye anaweza kuwa amepata mafanikio zaidi, lakini pengine tumeona akina Pascal Wawa wamekaa kwa muda mrefu ndani ya ligi ya Tanzania. Wewe kama shabiki wa Yanga, tukio gani ambalo amewahi kulifanya Haruna Kizimana Niyonzima likakufanya wewe yani litakufanya wewe uweze kugusa hisia na kumkumbuka zaidi Haruna Niyonzima?
Nashukuru. Kwanza tukio la kwanza ni kuisaidia klabu, lakini hakuna jambo ambalo lina faida likakosa hasara. Tukio la Niyonzima kuhama ndani ya Yanga kwenda Simba ni tukio ambalo mimi liliniumiza sana, kwa sababu ni mchezaji ambaye pengine nilikuwa nampenda kuliko mchezaji yote ndani ya Yanga kwa kazi anayoifanya, appearance yake anapokuwa uwanjani unamuona kwamba kweli huyu ni mfia timu. Umeelewa vizuri. Pia Haruna Niyonzima mbali na wachezaji wa ndani na wa nje, uhamaji wake wa kutoka Yanga kwenda Simba hakumaliza kila kitu kama baadhi ya wachezaji wanamaliza kila kitu, migogoro kibao. Mwisho wa picha unamuona Niyonzima anatoka ndani ya Simba anarudishwa tena ndani ya Yanga. Hilo pia ni mafanikio. Mchezaji wa kigeni kucheza timu mbili tofauti tena mahasimu, yawezekana Niyonzima ndo wa kwanza.
Ndio. Umezungumza kwamba Niyonzima utamkumbuka kwa tukio ambalo aliwahi kulifanya lile kutoka Yanga kwenda Simba, limewahi kukuumiza sana. Pengine ungekuwa na nafasi ya kumshauri Haruna Niyonzima, ungemshauri nini kuanzia sasa?
Mimi natamani Niyonzima ageukie kwenye ukocha. Natamani ageukie kwenye ukocha, na kama inawezekana, kwa sababu sasa hivi hatuna wimbi la makocha wengi ambao ni vijana. Wengi ni wale wale wanakuwa wanajirudia. Kwa hiyo natamani Haruna Niyonzima ahamie kwenye ukocha. Yaani sitamani akae sio kwenye nini, no, natamani aende kwenye kusoma sasa ukocha. Haruna Niyonzima tumuone tena anageukia upande wa pili. Naamini kwa ile talent aliyokuwa nayo atakuwa kocha mzuri sana Haruna Niyonzima.
Unadhani wakati sahihi wa Yanga kuachana na Haruna Kizimana Niyonzima?
Nashukuru. Tukienda kwa sababu Yanga kwa sasa inahitaji mafanikio makubwa sana. Inahitaji wachezaji wenye spidi, wachezaji wenye vitu tofauti. Nafikiri ni wakati sahihi wa kuachana na Niyonzima. Maana sio Niyonzima tu. Wapo wengi, lakini kwa sasa kwa sababu ni Niyonzima, ni wakati sahihi wa kuachana na Niyonzima, tuingize damu mpya kwa ajili ya kufanya refreshment ya kikosi.
Haya bwana, kila la heri.
Nashukuru sana.
Mambo vipi?
Bwana shukuru Mungu.
Kwema.
Kwema.
Ni shabiki wa Simba.
Mimi shabiki wa Simba tena wa kulialia.
Ndio. Unamfahamu Haruna Niyonzima, unamkumbuka?
Haruna Niyonzima namfahamu vizuri na namkumbuka vizuri.
Ndio, ndio.
Ni mchezaji mzuri. Haruna Niyonzima nikiangalia tangu alivyoingia Tanzania nadhani ameingia kitu kama 2013 14 kitu kama hicho. Akitokea Rwanda. Ni mchezaji ambaye kwa kipindi kile 2014 kuja hadi mwaka 2017, yani ukizungumza namba 8, yani Niyonzima bado hujamuondoa kwenye ubora wake. Niyonzima amecheza mpira mzuri na Niyonzima amecheza mpira kwa nidhamu ya hali ya juu, na Niyonzima akiwa uwanjani alikuwa ni kiongozi mmoja mkubwa sana, kwa sababu kwenye soka Niyonzima sio mgeni, na vile vile waliomlea wamemlea akawa na nidhamu ya hali ya juu akiwa uwanjani, ana matumizi mazuri, hana lugha chafu. Kwa hiyo Haruna Niyonzima ni mchezaji mzuri
Ndio. Pengine kwako wewe, kwa namna jinsi ambavyo amecheza Simba pale Simba, tukio gani ambalo Haruna Niyonzima amewahi kulifanya litakufanya mkumbuke daima?
kweli. Niyonzima siwezi kumwacha kumkumbuka mechi ya AS Vita. Yaani napigwa pasi ya mwisho, na ile pasi ya mwisho kwetu sisi ndo roho yenyewe. Ukizungumza roho yenyewe ikisimama, maana yake biashara imekwisha. Na pasi ya mwisho inapigwa na John Bocco, Niyonzima, mabeki wa AS Vita wote wale wakina Yani Kikibangara wanamwangalia Niyonzima, wanajua kama yeye ndo anayechukua ule mpira kwa sababu huko mahali alipo simama yeye. Wote wanamfuata yeye, alafu ule mpira kauruka, mpira umepita nyuma yake ule pale ukakutana na mwamba wa Lusaka, kaweka nyuzi 90, watu wakatinga robo. Kwa hiyo Haruna Niyonzima ni mchezaji ambaye tulimsajili tukiamini kwamba atatusaidia, kwa sababu kwenye soka ni mchezaji ambaye alikuwa amecheza muda mrefu, alikuwa sio mgeni wa kwenye soka. Kwa alikuwa mchezaji mmoja mzuri sana na lazima tumkumbuke.
Unasema kwamba uliamini kwamba atakuja kuwasaidia, na maana it means hakuwasaidia kwa kile ambacho alikifanya.
Ya Niyonzima ametusaidia kwa sababu tulikuwa na miaka mingi hatujawahi kutinga robo. Lakini usajili wa Niyonzima kwa sababu amecheza Yanga miaka mitatu minne mitano na anacheza ligi ya mabingwa. Ukizungumza timu ya taifa Rwanda, panga pangua, yeye alikuwa ndio captain. Kwa hiyo tunamchukua kutoka Yanga kuja Simba.
Sio kwamba labda tulikuwa tumjui, tulikuwa tunamjua kwa sababu ya performance anayoonyesha kuanzia ligi ya nyumbani na mashindano ya kimataifa. Ukizungumza Yanga, hakuna mechi ambayo alicheza mpira mzuri kama mechi aliyocheza National Al Ahly. Mechi ambayo Yanga anaondolewa kwenye matuta. Yaani ile namba 8 sitokuja kuisahau. Alisambaza dozi mpaka wewe mwenyewe unasema da, huyu kazaliwa humu humu akalelewa nje ya nchi. Kweli unajua kabisa huyu mchezaji kweli yuko kwenye misingi ya mpira na anacheza mpira mmoja mzuri sana. Sema siku ile Yanga haikuwa bahati yao. Kweli hadi mpaka mechi naingia dakika 90 watu wakaingia kwenye matuta na Yanga akaondolewa kwenye matuta kwa sababu haikuwa bahati yao. Lakini Niyonzima kuanzia mechi alizocheza Yanga Afrika hadi mpaka naondoka, Niyonzima amekuwa ni mchango mkubwa kuanzia alipoanza kuhudumu kwenye soka letu la Tanzania. Kwa hiyo alipokuja Simba, japo alikuja akiwa na majeraha, nadhani Niyonzima tulimtumia mwaka wa pili ndio alipocheza mpira. Ila sasa kulingana na mazingira yenyewe ndo kama hivyo, Simba tena ikaendelea kusajili quality ambayo kidogo sasa mahitaji yake yakafika sehemu na mkataba wake ukawa umeisha. Basi kwa sababu mpira ni kazi yake na maisha ni sehemu yoyote ile, basi sisi tukafika sehemu Niyonzima tulimsajili vizuri na tukaagana kwa amani, akarudi Rwanda. Lakini kwa sababu anafika hapa Tanzania, maisha aliyoanza alianzia Yanga Afrika. Kwa hiyo Yanga waliamini mchango aliotoa kwao mpaka anachukua ubingwa mara tatu mfululizo. Kwa hiyo Yanga wakaona ni heri tumrudishe kwa sababu bado hitaji lake linahitajika ndani ya Yanga, na Yanga wakamrudisha, hatima yake leo wanaenda kumuaga. Kwa hiyo Yanga walichokifanya ni jambo zuri kwa sababu mchezaji ametoa mchango mkubwa na mafanikio makubwa. Kuchukua ubingwa mara tatu mfululizo sio kazi ndogo.
Pengine labda kwa upande wako ungetamani kuendelea kumuona Haruna Niyonzima kwenye ligi yetu ya Tanzania?
Ya hata kama yani Niyonzima tunatamani kuendelea kumuona. Hata kama siwepo uwanjani anaweza katoa mchango wa mawazo, kwa sababu ni mchezaji ambaye yani unapozungumza Niyonzima ni mchezaji kwenye soka amekaa muda mrefu na ana nidhamu ya hali ya juu, na hata kwenye pitch ni kiongozi mkubwa. Kwa hiyo tunaweza tukapata mchango wake nje ya uwanja akatusaidia tena sana. Endapo kama anaondoka narudi kwao, kama anaendelea na soka aende akacheze, lakini maisha yale asiishie pale. Ningemshauri baadaye afanye maamuzi, aingie hata kwenye ukocha, basi asomee ukocha ili baadaye tumrudi kumuona kie ija hapa Tanzania akiwa kocha. Kwa hiyo tutashukuru kuendelea kumuona. Kwa hiyo nadhani unapofundishwa na kocha ambaye amecheza beki, akikusukia beki we mwenyewe unajua kabisa leo nimekutana na mtu. Kwa hiyo ukija kwenye eneo la kiungo kama Niyonzima alikuwa ni kiungo, nadhani akikutengenezea namba 8 we mwenyewe unaenjoy. Kwa hiyo nashukuru sana.
Asante.
Kwa hiyo niwatakie watu wa Yanga kweli walichokifanya wameshafanya jambo zuri, ni jambo ambalo kweli inastahili, sio mchezaji aondoke kwa lawama, mara sijui ilikuwa kwaje, hapana, aondoke kwa amani na sherehe kubwa. Wamefanya kama alivyofanya nani? Hata Mazembe. Mazembe na mchezaji mwezi wa pili walimfanyia sherehe, amechukua ubingwa Afrika na amechukua na FA karibu mara tatu. Ukija na shirikisho amechukua. Kwa hiyo wakati wanaachana naye pale walimfanyia sherehe na ndio waliomsindikiza kwenda kwenye kilabu naenda kucheza sasa. Ndio walienda kumkabidhi. Sio aliondoka yeye. Wao baada ya kumfanyia sherehe alitoka pale wakaenda kumkabidhi kwenye timu na kwenda kucheza. Kwa hiyo maana yake ameondoka kiroho safi.
Haya, Simba mjifunze.
Haina shida, tutajifunza.
Haya, asante sana. Huyo ni shabiki wa Simba, lakini kuna mzee wangu hapa, shabiki wa Yanga kindakindaki na mwanachama wa klabu ya Yanga. Habari yako?
Nzuri, labda nyinyi waandishi wa habari.
Ndio, pole na majukumu.
Asante na kwenu pia The Judge Media.
Ndio, asante. Moja kwa moja nadhani umeisikia mada. Tunamzungumzia kidogo Haruna Kizimana Fabricas Niyonzima, yote kwake mtoto wa Kisenyi kutoka kule Rwanda. Kwa upande wako tumeenda kufahamu majina yako na mtazamo wako ni upi kuhusiana na Haruna Niyonzima.
Ikiwa jina langu ni Said Salum Mkupa, niseme kwamba Haruna Niyonzima kwanza nimshukuru kwa maamuzi yake hayo. Kwa sasa ni muda mzuri mwafaka kwamba anatandika daruga. Kesho kuna shughuli mzito, wanayanga tunaagana na Haruna Niyonzima katika soka la ushindani. Kwa hiyo kwanza nimpongeze kwa kipindi chote ambacho tulikuwa naye, tunamuhusudu kiukweli, kwa sababu ukiangalia kwamba tangu anaingia Tanzania mwaka 2011 kwenye mwezi wa 8 wa 9 wa 10, kwamba mpaka sasa hivi ana miaka kama 10 kasoro kwenye mpira wa Kitanzania. Kwanza tunamshukuru kwenye hilo, na kipindi chote kama alikuwa ajui, tuseme tu kwamba alitendea haki soka la Tanzania na alitutendea haki wanayanga, tunamshukuru sana kwa hilo.
Hakuna kikubwa ambacho tutakuja kumshukuru zaidi ya hicho tu kwamba hakuwahi kutuudhi wana Yanga, kwa sababu tumepokea wachezaji walio wengi wa kimataifa na tunao wachezaji wengi wa ndani, lakini yeye hatukumsikia akituambia kwamba nadai Yanga, hatukumsikia akisema naondoka Yanga, hatukuwahi kumsikia nimegombana na Yanga, hatukuwahi kumsikia akitaja matatizo yoyote yale. Maana yake ni nini? Uongozi wa Yanga uliishi na Haruna Niyonzima vizuri, anapaswa pia tushukuru kwenye hilo. Lakini pia yeye kama Haruna Niyonzima sio wachezaji wenzake, sio viongozi wa Yanga, sio mashabiki wala wanachama, hatufahamu kama kuna siku aliwahi kutuudhi, na ndio maana tunasema tunamshukuru kwa hilo.
Ndio, pengine kwa upande wako kama mwanachama wa klabu ya Yanga, unadhani ni wakati sahihi wa Yanga kuachana na Haruna Niyonzima pengine, au kwa upande wako ungetamani kuendelea kumuona Haruna Niyonzima ndani ya klabu ya Yanga?
Ni kitu bora sana ikiwa unaachana na mtu kabla hajakuharibu. Kwa hiyo kwa kadiri miaka inavyosonga mbele, Mwenyezi Mungu kama alivyosema, sikuwaumbeni ni isipokuwa nimewakamilishieni kwa mapungufu. Kwa hiyo kabla hatujaona mapungufu yake na yeye hajaona mapungufu yetu, ni wakati sahihi kuachana na Haruna Niyonzima. Tunamshukuru kwa sababu hatujawahi kukwazana, lakini pia tungependa tumuone, na ni vizuri tumeshirikiana naye vizuri mpaka anakuwa anasomea ualimu na amekuwa mwalimu wa mpira. Kwa hiyo tunatarajia kuondoka kwake aondoke kama anavyoondoka Nadir Haroub Cannavaro. Ameondoka Yanga, lakini tunaona pia amewekwa kiongozi Yanga na sasa ni kiongozi kwenye national team. Kwa hiyo kwa mazingira hayo tayari nasema kwamba tunatarajia Haruna Niyonzima tumuone kama tunavyomuona Nadir Haroub Cannavaro. Kwa hiyo tunapenda hilo, sio kwamba anapoondoka Yanga, anapotandika daruga kwamba Yanga hatumpendi tena, hapana, ila tunampenda kwenye nyanja nyingine. Kwa hiyo lazima aende kwenye kategori mpya. Tunapenda sana kwa sababu kwamba ni mwalimu, aendelee kuwa na ualimu kwenye mpira, aidha akawe kiongozi kwenye klabu yoyote, lakini ile mradi kwamba wadau wa mpira tumuone kwenye mpira wetu. Tunapenda sana kwenye hilo. Kwa hiyo tunamshukuru kwa hilo, na kikubwa alivyotuheshimu, aendelee kutuheshimu wadau wa mpira, na sisi tulivyomheshimu tunamwahidi tutaendelea kumheshimu wadau wa mpira kwenye mpira wetu, na hakuna njia nyingine ambayo tunatarajia kuonana na Niyonzima aidha kuheshimiana na Niyonzima isipokuwa tu kwenye idara ya mpira. Hakuna maeneo mengine. Akiwa kwenye shughuli zake za kawaida tutamsahau Haruna Niyonzima, hatutajua kama kuna Haruna Niyonzima tena, ila tunapenda moja kwa moja na tunamuomba pia Mwenyezi Mungu amuondoe duniani akiwa kwenye nyanja ya mpira, na sisi atuondoe duniani abaki Niyonzima akiwa anajua kabisa kwamba watu wangu wadau wa mpira ameondoa Mwenyezi Mungu kwenye nyanja ya mpira. Kwa hiyo napenda sana tusauliane kwenye nyanja ya mpira na sio kwenye nyanja nyingine.
Ndio, tumeona kwenye mapendekezo yake Haruna Niyonzima akimtaja Zawadi Mauya kuwa ndiye atakayekuja kuwa mmiliki kwa nafasi ambayo alikuwa anacheza Haruna Kizima.